Bana, habari kubwa kwa leo ni hii ambayo mkurugenzi wa kituo cha EFM na TVE Bwana Majizzo ameandika na kuwaaga watangazaji wanne wakubwa wa kituo hicho ambapo ni Maulid Baraka wa Kitenge, Gerard Hando, B Dozen, Tonga la Twins pamoja na Oscar Oscar. Bwana Majizzo ameandika kwamba ilikuwa wakati mzuri sana kwa kufanya kazi na ndugu zangu Maulid Kitenge, Gerard Hando, B Dozen na Oscar Oscar. Nitaendelea kuwashukuru na kuwaheshimu sana kwa mchango walioweka hapa EFM na TVE na watakia mafanikio katika ajira zao mpya. Mafanikio yao ni mafanikio ya tasnia na hiyo ni furaha yangu. All the best ndugu zangu. Muziki unaongea katika hashtag. Of course kwenye post hii inaonyesha kwamba kumbe Oscar Oscar na B Dozen wanaondoka na wao, ingawa bado haijaelezwa wanaondoka wanaenda kwenye media gani, ila kwa alichoposti Majizzo ni kwamba B Dozen pamoja na Oscar Oscar nao wanaondoka. Katika posti nyingi za Oscar Oscar anaonyesha yuko nchini Marekani na huenda ameenda kupata mapumziko au unasubiriwa muda tu aweze kutangazwa kwenye media nyingine. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba sasa hivi haitakuwa breaking news tena kwamba fulani fulani wameondoka. Majizzo ameshaweka wazi ni kwamba ameshaacha kufanya kazi na B Dozen pamoja na Oscar Oscar. Juzi mtandao ulipata crack baada ya Kitenge na Gerard Hando kujiunga na Wasafi. Of course hii ni mara ya pili kwa Kitenge kujiunga na Wasafi, lakini Gerard Hando ni mara yake ya kwanza. Watu wakashangaa sana kwa sababu ilikuwa ni kama breaking news. Lakini kwa hii ya Dozen na Oscar Oscar, hii ndio breaking news sasa kwamba ya hawa wameondoka, na hii sasa haitakuwa habari kubwa endapo wakitangaza sehemu wameondoka. Labda media ambao wataenda ikitangaza kwamba amewachukua, hiyo ndio itakuwa habari kubwa sana. Watu wengi wanazungumza kwamba B Dozen anarudi tena Clouds, lakini Oscar Oscar wengi wanasema kwamba anaenda Wasafi. Yetu ni macho na masikio kusikiliza hawa watangazaji wakubwa nchini wanaenda wapi. B Dozen ni mtangazaji wa habari za kiburudani, vipindi vya burudani, huku Oscar Oscar ni mtangazaji pamoja na mchambuzi wa mambo ya michezo. Mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5, tunaendelea kusubiri kujua nini ambacho kinaendelea kujiri.